17 kama nilivyosema, kinasema sasa
It says, now this is eternal life,
huu ni uzima wa milele, kwamba wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo ambaye ulimtuma.
that they know you, only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. So you see, the purpose for us to be born was to know God.
Unaona sababu ya sisi kuzaliwa ni ili tumjue Mungu, ni ili tumfahamu Mungu.
Was to know God. The greatest purpose of our lives is to have a relationship with God.
Sababu kubwa ya maisha yetu ni kuwa na mahusiano na Mungu.
Many people chase money,
Watu wengi wanakimbizana na kutafuta pesa, umaarufu pamoja na,
fame and pressure, pressure. But the true fulfillment
lakini ule utimulivu, utoshelevu wa kweli
comes from knowing the Creator.
unakuja kwa kumfahamu yule aliyetuumba.
Jesus explained that eternal life begins by knowing God personally.
Yesu alielezea kwamba ule uzima wa milele unaanza kwa kumfahamu Mungu wewe binafsi.
When you start to worship God, when you start to read the Bible, when you start to fast and pray,
Unapoanza kumwabudu Mungu, unapoanza kusoma maandiko, unapoanza kufunga na kuomba,
you are in a good direction to knowing your God.
uko kwenye mwelekeo mzuri wa kumfahamu Mungu wako.
Some of the Christians are coming to the church, but indeed, they are not focusing knowing God.
Wakristo wengine wanakuja kanisani, lakini kiuhakika hawatazami au hawaji kumfahamu Mungu.
God today wants you to know God in your life.
Mungu leo anakutaka wewe umfahamu kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I can give you an example.
Ninaweza kukupa mfano.
A mobile phone cannot function well without connecting a network.
Simu ya mkononi haiwezi kufanya kazi vizuri bila kuiunganisha kwenye mtandao.
In the same way, a human being cannot function without connecting to God.
Hali hiyo hiyo, mtu au binadamu hawezi kufanya kazi bila kuunganishwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Brothers and sisters, spending time
Ndugu wa kike na wa kiume, kutumia muda kwenye maombi, kusoma neno la Mungu
on praying, reading the Bible, and building your relationship with God
na kujenga mahusiano yako na Mungu kila siku
daily, it is a point of you to know God.
ni kumfahamu Mungu.
When you know God, your life is gains peace.
Na unapomfahamu Mungu, maisha yako
It gains peace.
yanapata kasi, amani, okay, na mwelekeo.
Amen. And the direction. Hallelujah.
Haleluya.
You will never see any direction in your life
Huwezi kuona chochote, mwelekeo wowote kwenye maisha yako bila kumfahamu Mungu.
without knowing God. You will never know the direction of your business
Hauwezi kuona mwelekeo wa biashara yako bila kumfahamu Mungu.
without knowing God. You will never getting a good life without knowing your God.
Huwezi kuwa na maisha mazuri bila kumfahamu Mungu wako.
You will never prosper in your business without knowing God.
Huwezi kufanikiwa kwenye biashara yako bila kumfahamu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people come to the church and ask, Pastor, I need your prayer.
Watu wengi wanakuja kanisani na wanamuuliza mchungaji, tunaomba maombi yako, omba kwa ajili ya familia yangu, omba kwa ajili ya biashara yangu.
Pray for my family. Pray for my business. But indeed, they don't know the power of God in their life.
Lakini hakika hawafahamu nguvu ya Mungu kwenye maisha yao.
Hallelujah.
Haleluya.
When you know God, wherever you go, you will never be disappointed.
Unapomfahamu Mungu, kila mahali utakapokwenda hauwezi kukatishwa tamaa.
You will never be disappointed.
Hauwezi kukatishwa tamaa kwa sababu unamfahamu Mungu wako.
Because you know your God. Because you know your God.
Kwa sababu unamfahamu Mungu wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanamjua Mungu wao?
How many knows their God?
Wangapi wanamjua Mungu wao?
How many knows their God?
Nataka nikwambie, ukimjua Mungu wako, hata adui yako hatakuwa na nafasi.
I want to tell you, if you know your God, even your enemy will not get space.
Maneno ya kukatisha tamaa hatakuwa na nafasi, kwa sababu unamjua Mungu wako.
All the discouraged words will not get space because you know your God.
Nataka niwaambie ni watu wa magorofani, mjue sana Mungu wako.
I want to tell you, people of Magorofani, know much your God.
Nasema mjue sana Mungu wako, biashara yako itainuka ukimjua sana Mungu wako.
Know much your God. Business may rise up. If you know much your God, your marriage will be saved.
Ndoa yako itakuwa salama ukimjua sana Mungu wako.
If you know your God, man.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Tatizo ni kwamba hatumjui Mungu wetu.
The problem is that we don't know our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nampenda mchungaji mmoja.
I love one pastor.
Tulikuwa tunahubiri maeneo ya Mbulu.
We were preaching In Mbulu, in the northern of Tanzania.
kaskazini mwa Tanzania, na kule kuna makabila ya Wadatoga,
And there are Datoga tribes, Masai,
kuna Masai na makabila mengine kama hayo ambayo hayamjui Mungu.
and other tribes whom they know they don't know God.
Sasa tupokuwa tunahubiri
As we were preaching,
tukawa tunaongea mambo mengi, kumbe tulipokuwa tunaongea tukawa tunaingilia mpaka mila na desturi.
we were speaking many words. When we were speaking, we were breaching the traditions
Yes, kwenye makabila yao, kitu ambacho ni marufuku kabisa.
in their cultures. Something that is forbidden to them.
Huwezi ukamwekea mkono mtoto wa kike, yani hata ukiwa mchungaji kwamba haya simama na kuombea kwa jina la Yesu.
You may not put your hands over a lady
Tena ni mtu mgeni, ni hatari.
to pray for her. And as a guest, it's very dangerous.
Sisi hatujui, tunajua Yesu, tunamjua Mungu wetu.
We don't know. All we know is that we know.
Kemea mapepo yanatoka.
So we cast out devils and they go away.
Sasa walipoona vile, wazee wakaitana
As they saw that, the elders came together and they say, all this what you do in our village,
wakasema, haya yanayofanyika kwenye kijiji chetu ni kinyume na desturi na mila zetu, tutapata laana.
it's against our tradition. We may be casted.
Haiwezekani mama zetu wanaombewa mpaka wanarukaruka. Unajua wale hawavaagi nguo za ndani, wakipitisha kama ni shuka hapa limepita ile ndio moja kwa moja ndio vazi.
It's not possible. That's how they walk.
Tafsiri baba inaenda hewani hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hivyo ngapi wamekaa jamii ya watu wa kaskazini basi unafahamu?
How many are from northern?
Kivaa shuka lake hapa imepita hiyo.
When somebody,
Sasa sisi tukiwa tuna upako mwingi hatujali, maana tunajua tunamjua Mungu wetu.
as we were anointed, we don't care. We only know that we know our God.
Nataka we were cast out the demons.
Tulikuwa tunakemea mapepo.
We were not care about the culture and the traditional.
Hatukujali kabisa utamaduni wao. Utamaduni wao hatukujali kabisa.
Amen.
Amen.
Kumbe ni kinyume na taratibu.
It's against their tradition.
Ndio nikaanza kujifunza. Ukianza kusoma mambo ya umisheni
That's how I began to read about missions.
unajifunza culture tofauti tofauti.
We learn different cultures.
Biblia imeandikwa kulingana na culture ya Kiyahudi.
The Bible was written of Hebrew culture,
Ndio maana uwe makini kwenye kuitafsiri.
and that you must be careful when interpreting it.
Kuna makatazo mengine yamewekwa humu.
There are other,
Yes, mambo yaliyokatazwa
yeah, there are some things are forbidden in the Bible.
yalitokana na culture ya Kiyahudi,
They came from the Hebrew culture.
sio culture ya Tanzania.
It's not our culture.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa ukiyachukua na kuyapply kulingana na ulivyoyasoma,
So when you take them and apply them as you read,
kuna maeneo hayawezi kuweki.
there are other places they don't work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana Paulo
That's why Paul, when he was Jews, he preached like Jews.
alipokuwa kwa Wayahudi alihubiri injili inayofanania nani jamani? Alipokuwa kwa mataifa akahubiri injili inayofanana nini jamani?
When he was in the Gentiles, he preached the gospel for the Gentiles.
Ili kusiwe kwazo kwa watu wengine. Lakini mimi na mchungaji wangu hatukujali. Kusema chochote kwa jina la Yesu tunakanyaga na kuvunja, maana Yesu yupo hapa.
But me with my pastor, we don't care. We didn't care. We break everything. Because Jesus was there.
Nakwambia wamama walikuwa wanaruka,
I tell you, the women were jumping and all their bodies were exposed.
viungo vyote vya ndani vinaonekana. Na wale jamaa zangu unaweza kuta kuoga kwao ni mwiko, mwezi mzima au miezi mitatu mtu hajaoga.
And to them, giving birth is very difficult to them.
Na wakuta huyo mama ananyonyesha mtoto.
And you may find that the woman is breastfeeding.
Kwa unaona balaa lake lilikuwa ni kali.
So you may see how terrible it is.
Kwa hiyo wazee wakatuma ujumbe,
So the elders sent a message
wakasema tunawapa masaa mawili,
saying that they are giving us 2 hours
kusanyeni spika zenu na huyo mhubiri na watu wote, tusiwaone.
to collect our speakers and the preacher and all the people that they didn't want to see us.
Nje ya hapo kitakachowakuta, hata serikali wanatujua.
And apart from that, what happened, even the government, they know us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mchungaji, mimi nilikuwa mdogo mdogo, mchungaji akasema, mwanangu usijali, haya ni majaribu tu
I was young by that time, and my pastor said, my son, don't care. These are only trials.
na hii ni mitihani.
And these are trials only.
Yesu yupo mahali hapa.
Jesus is here.
Na mimi nikasema amina.
And I said, Amen.
Sisi tuko tunahubiri na injili imekolea, watu wanafunguliwa, watu wanatema mpaka nyoka.
We are only preaching. And the people were getting saved. People were even committing snakes.
Kumbe tumegusa kwenye ufalme wa anga wa wazee wa Kidatoga.
But we were touching their cultures.
Baada ya masaa mawili
After 2 hours,
tukaanza kuona
we started seeing
lundo la watu wanaobeba mishale na mikuki na ngao wanakuja tena kwa spidi kali.
a large crowd of people with arrows and bows and shields coming towards us with great speed.
Mchungaji wangu nikaanza kuona, nasema bwana, naona kama kuna kivumbi kidogo.
I started to see my pastor was saying,
Nikasema mzee, mbona unataka uturudishe nyuma tena?
I said, Pastor, why are you back?
Umesema Yesu wetu anaweza.
You said our Jesus is able.
Akasema ni kweli, lakini mbona mikuki ni mingi sana?
And he said that it's true, but how comes there are many arrows?
Wasije wakatuulia hapa hapa.
They should not kill us here.
Nikamwambia haiwezekani.
I said to him, it's not possible.
Yupo Yesu anatisha.
There is Jesus who is fearful.
Lakini nikisema hivyo naangalia na kule au vipi?
But when I say that, I hallelujah.
Haleluya. Nasema hivyo kuangalia.
Wanasogea au wasogei?
And I say, but I look, if they are coming.
Nikaona unazidi kusogea.
I saw they were just coming.
Tukasema Mungu, kama tukifa kwenye injili basi acha tufe.
I said, God, if we die in the gospel, let us die.
Na sisi tuandike kwenye kitabu cha kumbukumbu kwamba kuna wateule wa Bwana walikufa kwa mikuki kwa ajili ya kutangaza injili ya Bwana.
And us being written in the book of that there are people who die because of proclaiming the gospel.
Tukapata ujasiri.
We get courage.
Tukasema kwa jina la Yesu aliye hai,
We said in Jesus' name who is alive.
kama mnasogea na mishale na mnasogea na mikuki,
If we come us with arrows and you come up with bows, to us with bows,
tutawaua kabla mjatuua.
we may kill you before you kill us.
Wakaona mbona tuna ujasiri.
They see that we have the courage and we have stand and preached the gospel.
Na tumesimama tunahubiri Injili. Watu walipoona wakaanza kutaharuki,
But when they saw,
wakaanza kuona watu wa maombi wanaomba kwa kasi, wanasema Yesu Mnazareti, hatupo tayari kufa mahali hapa, maana tunajua uwezo wako,
they started seeing the prayer people were praying. They said, Jesus of Nazareth, we are not ready to die here. Because we know your power.
tunajua nguvu zako.
We know your power.
Wakaanza kuomba katika ulimwengu wa roho, na wale jamaa wameanza kunyosha nini jamani, pinde na mishale.
They started praying the spiritual realm. And those people started to throw their arrows toward us.
Bwana akatupa ujasiri wa ajabu sana.
God give us the great courage.
Tulipokuwa tunaomba, wakashangaa watu hao wanaanguka.
When we started praying, they started looking at that their people were going down.
Walikuwa wamekamatwa na nguvu za giza, walikuwa wamekamatwa na mapepo,
They were bound by devils.
wamekamatwa na uchawi,
They were bound by sorcery.
ukaanza kuwaachia.
That evil thing started to lose.
Sasa jambo lile lilikuwa ni ushuhuda mkubwa sana kwamba inakuwaje watu wanaanguka, yaani hawajashikwa wanaanguka.
And that thing became a great testimony. How come people go down? They are not touched, but they fell down.
Wakaulizana wakasema, hawa jamaa ni wachawi wakubwa kuliko sisi, kwa hiyo tukishindana nao watatushinda.
They asked themselves, these people are great sorcerers than us. So that if we fight them, they may overcome us.
Kwa hiyo walisubiri mpaka mkutano umeisha,
So they waited until the congregation ended.
tukakemea na mapepo yote.
So we cast out all the devils.
Walipokuja wakatuuliza,
So when they came and asked us, oh, this that is happening,
haya yote yanayotendeka mmepata hizo nguvu wapi?
where did you get the power?
Tukawaambia, mnataka kujua?
And we tell them, do you know? Do you want to know?
Yupo Mungu wetu tunayemjua, na huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
There is our God whom we know. And that is Jesus, the Son of God.
Mkimpata huyo Yesu leo, mtawekwa huru kwa jina la Yesu, mtafunguliwa kwa jina la Yesu, mtaponywa kwa jina la Yesu.
If you receive him today, you may be set free. You may be set free. You may get healed in Jesus' name.
Tulipoanza kuwaombea, walikuwa na maroho yamekaa ndani yao, wakaanza kufunguliwa.
When we started praying over them, they had different spirits. They were delivered.
Wale wazee wa mila wenyewe, tulipoanza kuwaombea, wengine wakaanza kutema tumbaku, wanatema mailizi,
Those elders, when we started praying, others started to spit tobaccos. They started to spit charms.
kijiji chote kikasheki.
The whole village shook.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka nikwambie kitu kimoja, mjue Mungu wako.
I want to tell you one thing. Know your God.
Nasema mjue Mungu wako.
I want to tell you, know your God.
Ukimjua Mungu wako hakuna adui atakayekutesa.
If you know your God, there is no one who can torment you.
Yule binti yule, baba yake ni shehe,
That girl, her father is a sheikh.
amepigwa visomo
Visomo vyote unaovijua wewe.
lakini haikutoka.
But it didn't go out.
Alipokuja mahali hapa akakutana na Mnazareti Yesu.
But when he came here, he met Jesus of Nazareth. And when he received Jesus as his Savior, as his personal Savior, God set her free.
Alipompokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amewekwa huru kwa jina la Yesu. Na akaniambia, mchungaji, sirudi tena Misri, ninatembea na Yesu wangu.
And he tell me, Pastor, I will never come go back.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Jambo la pili,
Another point, the second point.
jambo la pili,
The second point.
Kwa nini umezaliwa?
Why you are born?
You were born to worship God.
Ulizaliwa ili kumwabudu Mungu.
In the book of Isaiah, chapter 43, verse 21,
Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 21.
The Bible says, those people I have formed for myself, they shall declare my praise.
Biblia inasema, watu wale niliowaumba Watatamka sifa zangu.
They shall declare my praise.
Watatamka sifa zangu.
For another words, God commanded to us
Kwa maneno mengine, Mungu alituamrisha sisi
to declare the praise to him.
Kutamka sifa kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
God created humanity for his glory.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake.
Worship is not only singing in the church.
Kuabudu sio tu kuimba kanisani.
It